Sasa that's a very good proposal. That's a very good proposal sababu hapa ni wanasiasa wote. Mimi nikiwaangalia nyinyi wote ni wanabunge. Na tukianzia mahali umetoka ukitambulishwa hapa kama mbunge wa eneo fulani, it is even more better. It is even more better, more advantageous na bado itakupea coverage, si ndio? So the guy on the floor mwenye ametoka kwa floor alikuwa amesupport the current issue tuna discuss hapa. Anasema muda ya Ruto hata ni chache. Anasema Ruto akipewa miaka 7 anaweza kuwa wewe na nyamaza. Si tunakuita ni nini? Wewe maliza uje na nikuite. So that proposal is very good. So ndio umsupport, kuja usign hapa kama unataka kusupport. Tulia. So alikuwa na support hiyo motion. I want now to call the opposing side. Wenye wanataka kuoppose. Mark, are you ready? Huyu ndio alikuwa huyu ndio kinara wa opposition si ama utaka kuongea bila. Ah, kuja.
Me am always ready kupinga serikali.
Pinga pinga.
Kupinga serikali.
Ah, utaka kupinga.
Number one, hatuwezi sema ati tuende
Support. Chagua between you and tulia tulia. Chagua between you and msikizane nani anapiga. That proceed. Ah, one one.
Wameenda wawili. Iko imeland maybe tunaweza kuexcuse kwa hiyo. So number one, hatuwezi kubali president mwenye wewe bwana, si uache tuongee my friend.
Alafu atasupport ni sawa.
No, so you are shouting.
Haya, proceed your proceed.
So I'm saying we cannot accept a president who's wasting our money to go for an extra 7 years. You know we cannot accept. Mtu mwenye anatumia 2.2 million per day kwa printing na tumeenda digital. Hiyo pesa inaenda wapi? Unachukua 2 million per day kuprint makaratasi na saa hii serikali inatumia digital, inatumia smartphone. Wewe unaonaga akipresent na makaratasi? Lakini anamwaga 2 million per day. 2 million per day. Is that a president you can say aende 7 years? Another, alafu saa hii at the rate anaborrow per day 3.3 billion shillings. 3.3 billion shillings. Wewe niambie yenyewe kusema kweli. Saa hii tunaambiwa kwamba kwa education pesa ya free primary na free secondary education hakuna, na anaborrow 3.3 billion per day. Eka hiyo 3.3 billion in a month ni how much? Chukua 3.3 billion times 30 inakuja over 90 billion shillings. 90 billion shillings na free primary na free secondary education inaenda up to 80 billion per every financial year. 90 billion inaenda per month. Na hii ya kusomesha tu watoto ni 80 billion in a whole one year. 12 months una need 80 b. Huyu anamwaga 90 b na mwezi mmoja na inaenda kwa mfuko. Alafu anaenda kusema tuongeze yeye miaka 7. Shetani ashinde saa zingine bana. Shetani ashinde kabisa. Bwana, let me not lie to you. Saa hii huyo shetani ndo tunamjua juu anakuanga mbaya. Saa hii amepanda ndege. Saa hii amepanda ndege, ameenda hapa Addis Ababa, hapa tu, hapa. Hapa Addis Ababa. Enda uangalie budget yenye ametumia kwenda hapa Addis Ababa. Fare pekee. Fare pekee, serikali ni private business.
Order members, order members.
Bana, my friend, hatutadanganyana hapa. Serikali si biashara ya kibinafsi. Kama ni biashara ya kibinafsi, basi achukue ushuru kwa watu wake. But kama anachukua ushuru kwa Wakenya milioni 50, then the argument every 50 million Kenyans has a right to question. Na anataka accountability ya kila shilingi inaenda wapi. Wewe angalia 3.3 billion uende hapa Kenyatta Hospital. Is that a national hospital yenye unaweza angalia na 3.3 billion shillings inapotea daily? Wastage ya pesa yenye iko kwa hii serikali imeshinda ya Uhuru. Hatusemi Uhuru hakuiba, but ile pesa inaenda kwa wastage peke yake. Patia ile pesa yenye William Ruto amemeza kwa miaka 3. Sasa hivi tunaongelea miaka 3, na uende uangalie miaka 3 ya Uhuru pekee. Uangalie kama hiyo pesa yenye Uhuru alimeza ya miaka 3 zinaambatana na hii. Do you know the amount of money yenye Uhuru alitumia kwa miaka 5? Huyu ameimaliza na miaka 3. 3 good years ya William Ruto ni miaka 5 ya Uhuru Muigai Kenyatta.
And then unaenda kusema kwamba Uhuru aliiba. Sasa katikati yao wawili nani ameiba zaidi? Then angalia, hata kama ni uwizi, angalia utendakazi wa William Ruto na Uhuru. Compare miaka 5. Enda uangalie miaka 5 ya Uhuru, ile kazi aliiba na kazi yenye alifanya, pesa yenye aliiba na kazi yenye alifanya. Five good years ya Uhuru Muigai Kenyatta alitumia bilioni 6, trilioni 6 actually. Only 6 trillion peke yake. 6 trillion is the amount of money that Uhuru Muigai Kenyatta used between 2013 to 2017. How much has William Ruto used for 3 financial years? More than 11 trillion shillings. And then there is a heckler here and a sycophant anakuja anasimama hapa ati nasaidika. Yes, ask.
You're saying that Uhuru Kenyatta used 6 trillion.
Yes.
Used or borrowed?
My friend, Listen.
I'm asking.
His total financial budget for cumulative 5 good years, Put it all of it, was amounting to 6 trillion shillings.
including loan inside it, right?
Wewe niambie yenye hapo haiko. Si fungua data.
You see, hatuwezi ongea kienyeji hivyo because
Fungua simu. You know me, I joke with facts. Fungua simu.
Unamjibu.
No, open simu, sema uongo. Fungua simu. Si mko na data? Kama huna data nyamaza.
Information.
Information.
Ah, si information.
Fungua simu.
Haya, mpe haya.
Fungua simu unipruvie ni uongo. Na nikupatie site Kenya Bureau of Statistics. Fungua saa hii. Si nimesimama hapa. Fungua Kenya Bureau of Statistics saa hii.
Mark, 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 Mark.
Si data yangu, ni ya serikali. Fungua simu.
Tunapea 1 minute, Roger. We are giving the member.
Wewe uliongea 1 hour talking nothing. Sasa cha nini mwage? Kama huna bundle funga mdomo.
Wewe, tulia, tulia. We are giving members. We are giving the honorable member Ayoola 1 minute to substantiate his claim.
Nimeanza kuheckle juu kweli inaweza kuingia.
Tunapea 1 minute a substantiate his claim.
Oh yeah, sasa.
Yeah.
Yeah, sawa.
Endelea. 1 minute.
Yes.
Mr. Speaker, Chairman, ukisimama unanyamaza.
Wewe jamaa.
Mr. Speaker, Mr.
Yes.
Speaker,
Ni swali.
is a member in order to talk rurally that billion or the budget of the government is constant for the presidents in his own argument?
Thank you.
Because it keeps on growing every financial year.
Yes.
Okay? That's normal, basic reality.
Prefect and professor.
So is a member in order to be rural?
Thank you.
Is a member in order to be rural with these figures?
Thank you.
Will you take another question? Will you take another question? Swali lingine.
Thank you very much, Mr. Speaker. I want the member to substantiate whether the budget of the financial year of the first year of President Uhuru Kenyatta, the year 2013, 2014, ilikuwa ya pesa ngapi? Because you have said very well that between 2013 to 2017, the government of His Excellency President Uhuru Kenyatta spent approximately 6 trillion. So I want you to substantiate in each and every financial year.
Five of them. Five of them.
Yeah, five of them. Eh? Yeah, five of them.
Yeah.
13, 2014. Hivyo. Hadi afike 6 trillion.
Hapa ni masomo. Usilete unasikia ni masomo.
This is no figures.
Facts, it's figures.
This is figures. This is figures.
The final question ama namna gani? Information or question? No.
You use
No. You cannot give information before he has answered. Mzee, he has not answered the question. What are you informing?
Thank you.
What are you informing? He has not answered the question.
This is what I want to inform you. This is what I want to inform you.
What are you informing?
This is not the way to run the house.
Iko sawa. Iko sawa.
Listen, listen.
Iko sawa. Iko sawa. No.
You cannot allow, you cannot allow a member of the floor to give an answer for 5 years.
No. Answer this question. You are comfortable? No, you are on the floor. Are you on the floor? Are you on the floor? You are not.
I'm giving you information.
Don't give information. He has given.
No, you need information.
No. No.
In fact, you need information.
No, I don't need yours. I don't need yours.
You need information.
I don't need yours.
I will give you information.
Order, member.
No, if a member ties with his figures,
No, I must give you information.
Yes, kwanza, yes.
it is his figures.
Mzee.
He's talking from cumulative 5 years.
Enye amesema, yeye amesema.
Yeye amesema. Yeye amesema hivyo. Yeye amesema hivyo.
Listen to the question.
Hivi, what is the
Listen to the question.
Yes, tulia.
Sawa. Senior, I understand your
What are you informing, mzee?
The information that we are not
concerns. But I will help you answer.
No. Sit down. Sit down.
No, ameuliza.
Sit down. Sit down. Sergeant.
Huyu mzee anasumbua. Be attentive. Be attentive. Yeah, you are protected.
Yes, I'm protected.
You are answering this question and this question, then we finalize. Eh?
Sawa, sawa. Aya.
Hai mzee, order. Wewe.
Allow me to answer, allow me to answer.
Wewe.
See, allow me to answer, allow me to answer.
Order. Order.
You see, number one, he used a very interesting term, rural thinking.
Machungu hii. Utatulia.
And I'll tell my brother, sawa sawa, to engage with a sycophantic and a fanatic brain, it is very dangerous. But I'll still answer your mind. You use a very huge term meaning nothing, but I'll go to the facts. You've asked a simple question. How do I substantiate kwamba it is 6 trillion shillings? And I've told, unajua watu wa serikali, nyinyi ndio mko kwa serikali, data haifai kuwa shida. I've given you a site. Saa hii vile nimesimama saa hii, watu wa serikali najua mnanga bundles, zote niwasaidie. Site inaitwa Kenya Bureau of Statistics. Go look at every financial year. Please allow me, because I've given you, enda hapo upate haiko useme umedanganya. Ah, sasa unaanza kuheckle. I've told you huyu ni sycophant. Kama una bundles nyamaza tu. Sawa, sawa, tuendelee. You know, stop being a sycophant. Bana, nimekuambia fungua data hauna.
No, he is answering.
Sasa angalia sycophant ingine hapa.
Answering.
So,
He is answering. Now give your point, give your point, eh?
sawa, sawa, sawa. So, and I'm wondering, Mr. Speaker, when this guy was heckling here, hakuna mtu alikuwa anamuuliza swali, tulikuwa tumesimama tunamsikiza.
Oi, wacha malize tu.
Why are these sycophants kunisumbua? So at the end of the day, alikuwa na heckle hapa na hakuna kitu cha maana.
Haya, answer him, answer him.
So at the end of the day, this is my argument, eh?
Nani?
Sawa, sawa. Thank you, member. Thank you for protecting me. So my argument is this, eh? My argument is this.
Yeah.
The 6 trillion shillings, amesema substantiate. How do I substantiate? You take the cumulative figure for all the 5 years. Enda saa hii 2013, 2014, 2014, 2015, 2015, 2016, 2016, 2017. Every financial year.
Give us the figure.
Now, kidogo, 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 kidogo. Stop heckling. Stop heckling.
No, acha sasa peana figure.
Stop heckling. Si wewe ufungue saa.
No, you are the one. What do you
Sikiza, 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 sikiza. Mimi nimeanza because sasa simwache, mnataka niwajibu.
Give the figures, eh?
Mna heckle ya nini?
Give, acha peana figure.
Mna heckle ya nini?
Acha peana.
Haya, wewe uko na data? Uko na no, listen, listen.
Peana the figures. Give the figures. Acha na data zake.
Ah, you ni opposition, si huyu ni opposition, huyu ni opposition. I'm consulting my member.
Oh. Oh.
My
Angalilia mtu yenu.
friend here is this. None of them iko na over 2 point trillion, none. The highest inaenda 2.2. So please, zote ziko 1 point, 1 point, alafu kuna moja tu ya 2 point peke yake. So I cannot give you actually, sababu kwa size ya cram yenye nimecram ni ya William Ruto yote. But mimi mtu mwenye ako na wisdom angeniambia tunaenda, nimefungua ya 2013 mpaka 2017. Bana we, you are more mature than the say. Bana, serikali mnakuwa na utoto hivi. Hii ni utoto mnaonyesha.
Your time, your time.
Ah, yeye anani heckle. Bana, bana huwezi heckle.
Amesema ajui,
Wacha nikwambie.
Unajua
Wewe kidogo.
finalize, finalize.
Ah, siwezi finalize na nani heckle. Wacha nijibu tu vizuri alafu wacha nijibu.
In 1 minute.
Bana, by the end ukae huko.
Ah, Ayala.
Wewe ukae huko. Huku niko opposition. Wewe fungulia, wewe.
Ayala.
Wewe kuja ukae huko. Sasa I can look at you well.
Mimi ni wa mwisho.
Kaa huko. Kaa huko.
Mimi ni wa mwisho.
Ah, na wa heckle. Hawa heckle.
In 1 minute.
Time na nani heckle.
You are coming next. You are coming next. Mnakuja. You are coming.
Point of order, what? You don't have wisdom. Let me answer. Mimi siwezi chukua hii. Wewe siwezi chukua hii, siwezi chukua hii. Wacha ni siwezi chukua hii hata. Wacha ataongea time yake. I can't waste my time with this person. Wacha hata ile Oyola ni echo. Wewe ni echo, ni echo. Hii siwezi ongea hii.
Ah, yes.
Oyola hata area ni echo.
Ah, finalize bwana.
Kata simu ni echo. Mimi siwezi jibu hii.
Finalize, finalize, finalize.
Huyu ana wisdom. So, na finalize.
Finalize. Ah.
Bana, hata nikimwacha ataongea.
Ah, ah.
So let me say this, eh? If nina kidogo.
Ah, ah.
Sikiza.
Juu ya time acha atoke.
Na hii mna umesimama side ya opposition, kuja hii side. My argument is this, eh?
Atoke.
If you take, I will not withdraw.
Ah.
Who's this bana? Wewe unajua hii ni nani? Huyu ni mtu wa kubishana naye. So at the end of the day, at the end of the day,
Tutulie man.
Achilia huyo aongee bana.
yes, so my argument is this, eh? I can substantiate it like this. I can substantiate it like this. Speaker, protect me.
Oya.
Nimalize.
Wa. Na
Aya, I can substantiate like this, eh?
Oh.
I can substantiate like this.
Oh, tulia. Even your members are complaining. Your members are complaining.
Thank you.
Allow the member to make his point.
Thank you.
You must have in order.
Thank you, Oyola. Niliona umerudi side mzuri.
No, niko na point ya pesa, sasa lazima
So, my argument is this. My argument is this, eh? I can substantiate for William Ruto.
Na ni 1 minute.
Sawa sawa. Na uconsider kelele, lakini nitapata make it precise, eh?
Yeah.
I can substantiate for William Ruto. Sawa sawa. The first financial year William Ruto ilikuwa 3.7. The second financial year ilikuwa 3.7. And the third financial year which tuko saa hii ni 4.2. Yote cumulatively inaingia ngapi? 11 trillion. Ukiingia kwa data yako utaona deni yenye Uhuru Muigai Kenyatta alituachia ilikuwa 8.7. Tulifanya na Oyola, he's a good friend of mine. Akaweka ile yenye iko saa hii. Between 3 good years, William Ruto ametupeleka nearly 11 point something. Ukisubtract peke yake inakuja over 3 point something trillion. Sawa sawa? 3 point something trillion, 3.2 ama 3 point, 3.3 trillion. 3.3 trillion kumaanisha for 3 financial year kwa siku per day for 3 years alikuwa anakopa 3.3 billion shillings. Sawa sawa? 3.3 billion shillings iko wapi kwa ekonomi yetu saa hii?
Iko wewe.
Tafadhali, mimi ningefurahia hii, and I admire, by the way, and I admire my brothers who are coming from Luo Nyanza, especially Nyanza. Mimi ungenionyesha a structure for the 3 financial year, a structure yenye iko more than a trillion pale, ningefurahia. Uende unionyeshe kwamba kuna industry yenye imejengwa. The best walijengewa ilikuwa TV ya kuona CHAN. Ya hii ya CHAN, kuona tu Harambee Stars. Saa hii wanasema ni development. Asanteni sana.
Oya,